Ni taarifa ambayo bado inaendelea kujibainisha kama ifuatavyo. Kufuatia kashfa hizo zilizotolewa na kocha huyo, klabu ya Simba itawasilisha malalamiko rasmi kwenye shirikisho la soka barani Afrika kupitia balozi za nchi zote mbili kuelezea yale yote yaliyoelekezwa na kocha huyo. Sasa hii Simba wameamua kuja juu.
Ni haki yao,
Yeah.
manake wanasafisha jina lao.
Yeah.
Ndio maana mwanzo pia nilikuwa nasema siwezi kuzungumza chochote kuhusiana na kile ambacho amezungumza kocha Sikazwe, kwa sababu amezungumzia generally, hajazungumza specifically ni kitu gani.
Ndio.
Sasa na mimi sikuwa sehemu ya watu ambao wangeweza kufahamu kiundani mapokezi yao yalikuwaje, uwepo wao hapa ulichukuliwa vipi na vitu gani ambavyo wanavilalamikia haswa. Kwa hiyo ndo maana nakosa hoja za msingi za kuongea kwenye swala hili. Kwa hiyo ndo maana nikabaki kusema kwamba siwezi kulizungumzia kwa sababu coach wa Pirates amezungumza generally, hajazungumza shutuma zake directly kwamba tumekosewa kwenye 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo amezungumzia generally kwamba hawajapata mapokezi mazuri kwenye kitu gani hasa.
Kitu gani?
Ya, kwa hiyo mimi sifahamu sahihi, angekuwa at least amedirect moja kwa moja kwenye kitu gani hasa, labda ungeweza kuchangia kwenye mambo ya hapa na pale.
Kipi?
So binafsi
Na barua hii imetoa ufafanuzi.
ya, barua hiyo imezungumza zaidi kwa upande wao, na kwa upande wao ni of course wamekemea kile ambacho kimezungumzwa.
Yeah.
Hata wao hawajaainisha ni sehemu gani ambazo Pirates wanasema wamekosewa, kwa sababu neno mapokezi tunasema liko generally.
Yeah.
Wakati wa kuja, labda hamkupokelewa airport, labda hamkupelekwa kwenye hoteli, labda hamkufanyiwa vitu gani, labda na vitu kama hivyo. Lakini sasa ndo kama tulivyozungumza siku za nyuma, kanuni, taratibu za CAF zinaeleza kwamba saizi kila timu inajitegemea ikienda katika nchi hizo. Kwa hiyo sasa sijajua kati ya wao Simba na Orlando makubaliano yao yalikuwaje, kwamba kila mmoja atamhost mwenzie akienda kwenye nchi ya mwenzie au ilikuwaje, sijui. Kwa hiyo hiyo ndo maana kuna kuwa na changamoto. Kwa hata Sikazwe naye akati anazungumza yale maswala alitakiwa ajue kuna mtihani mkubwa sana na uacha mbele za watu. Unless otherwise alitakiwa awe specific. Kama tumekosewa kwenye maswala 1, 2, 3, inakuwa ni rahisi pia aidha kufuatilia au kufanya uchunguzi wa hapa na pale na kujua kama kile anachozungumza ni sahihi ama sio sahihi.
Na hapo hapo katika swala hilo la mapokezi, kwa sababu ukitazama taarifa hii ya Simba ilivyobainisha hapa kwamba Simba tulishangazwa na vitendo vya Orlando tangu kuwasili kwao Tanzania, ambapo kama wenyeji tuliandaa mazingira yote rafiki kwa ajili yao ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari ndogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma tulizowaandalia. Vile vile pia tuliwashauri kukaa hoteli ya karibu na mji, lakini kwa matakwa yao walichagua kukaa nje ya mji ambapo ni mbali na uwanja, hali iliyopelekea kuchelewa mazoezi kwa zaidi ya saa moja. Lakini pamoja na hayo, maofisa wa uwanja wa Benjamin Mkapa waliwapa fursa ya kufanya mazoezi. Sawa sawa, ndio hivyo. Na yote kwa yote, hiki ambacho Simba wamekifanya basi ni jambo la msingi sana ili kujiweka salama zaidi, lakini kama ambavyo wamebainisha kwamba kuna taarifa ambayo wataitoa katika mamlaka husika CAF na balozi za Tanzania kule Afrika Kusini ili kuweka zaidi usalama wao katika mchezo wa marejeano.